Hawa ni wananchi wa kijiji cha Mtendachi ambao wamechoshwa na changamoto ya kutembea umbali mrefu hadi kijiji cha Madimba kufuata huduma za afya, ikiwa ni pamoja na huduma za uzazi kwa kina mama, na kuamua kuanza ujenzi wa zahanati yao. Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC ambao wamewekeza kiwanda cha kuchakata gesi asilia Madimba wameguswa na changamoto za wananchi hawa na kuwachangia fedha kiasi cha shilingi milioni 20 katika ujenzi huu, kama anavyoeleza ofisa maendeleo ya jamii wa shirika hilo Eugine Isaya.
Pesa hizi zilitolewa baada ya wananchi kuonesha nia ya kwamba tunakusudia kutekeleza mradi huu wa zahanati kwenye eneo letu. Na kumekuwa na maeneo mengine ambapo TPDC inachangia. Tuna kijiji ambacho TPDC imechangia, kijiji cha Mgoji. Tumejenga pale zahanati, lakini pia tumejenga na nyumba ya mganga, lakini mpaka leo ile zahanati haijafunguliwa na bado haijaanza kutumika. Kwa hiyo nilikuwa tunazungumza na mkuu wa wilaya kwamba hii hapa pia ni maombi ambayo yametokana na wananchi wenyewe. TPDC huwa mara nyingi haipeleki kwa wananchi kitu ambacho wananchi hawajahitaji.
Ambazo milioni 20 kwa haraka haraka tukafanya manunuzi ya tofali 4500, milioni 8 laki 1 na manunuzi ya milioni 7 na laki 8 ya manunuzi mchanganyiko ambayo vifaa vilivyonunuliwa. Kwa hiyo ni matumizi ambayo yaliyofanyika, na nishukuru maandalizi yanafanyika vizuri na ujenzi unaendelea vizuri.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Hanafi Msabaha akawasisitiza wananchi hawa kuendelea kuchanga pesa ili kukamilisha ujenzi huo na kwamba serikali ipo tayari kuwaletea watumishi.
Zahanati hii muikamilishe, tutashirikiana na tutawaelekeza halmashauri pia waangalie namna ya kuchangia mapato ya ndani, tulete kidogo chochote kuhakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi wa hii zahanati. Lakini na nyinyi mjiandae, wale wenzenu kule kijiji gani kile? Mgoji, zahanati imekamilika, nyumba ya mganga imekamilika, yaani matundu mawili tu ya vyoo wamekaa tu mpaka leo.
Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wakaeleza namna wanavyopata shida kwa ukosefu wa zahanati kijijini hapa.
Huduma ilikuwa ni sio mzuri kwa upande wetu, maana tulikuwa tunatoka hapa tunaenda kijiji cha tatu Madimba, na ikiwemo sisi kina mama tulikuwa tunatoka tunaenda Mtwara. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa upande wetu.
Kwanza mimi nashukuru kwa kutuletea mradi huu wa cha zahanati. Kwa hakika tumepata kituo tunachotibiwa kinakaa mbali sana sisi, kinakaa katika kata yetu ya Madimba. Umbali ni parefu, kwa usafiri tunategemea kulipa 2000, unapanda gari unaenda kupata huduma ukatibiwa.
Shirika la TPDC limekuwa likichangia huduma mbalimbali za kijamii katika maeneo ambayo yamepitiwa na bomba la gesi linalotoka Madimba kwenda jijini Dar es Salaam.